Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Kaizer Chiefs. Eti hawa watu hawana mawasiliano, mawasiliano uyapate wewe ukiwa unachambua. Yaani eti Yanga na Kaizer hawawasiliani, wewe unayechambua ndio una mawasiliano ya Kaizer kuhusu Mzize. Miezi 4 iliyopita watu hawa hawa, mchezaji huyu huyu walikuwa wanasema Yanga tuachane naye, kwamba mchezaji huyu kiwango chake hakitoshi kuipa mafanikio Yanga. Watu hawa hawa, huyu mchezaji kiwango chake kipo chini, anakosa sana magoli. Watu hawa hawa mkajaza presha mashabiki, wakawa wanajaa DM kwa mchezaji, wanatafuta namba yake, wanakwenda kumpelekea maneno mabaya. Watu hawa hawa leo wanasema huyu mchezaji ni kioo cha taifa, sijui atasaidia taifa baadaye, Yanga wafanyaje? Hata aibu hamuoni jamani, sura hizo hizo, mtu anakaa kwenye redio pale pale, mtu huyo huyo miezi 4 nyuma anasema hamna mchezaji huyu, miezi 4 baadaye huyu mchezaji anafaa kwa taifa. Haya, mnasema Mzize anapata future ya career yake akienda Kaizer Chiefs. Kaizer ambayo sio tu Confederation wala Champions League, hiyo Super 8 tu ya ligi ya Afrika Kusini ya wachezi. Maanake unaposema mchezaji anakwenda kugrow kwenye career yake, you have to identify aina gani ya tournament, aina gani ya players anakwenda kucompete nao. Hiyo Kaizer haichezi hata Super 8 tu ile ya South Africa, achilia mbali kushiriki shirikisho na Champions League. Nyie mlikuwa kila siku mnasema hapa kwamba Yanga akiwa na mchezaji mzuri, mnakaa mnakunja na nne, mnasema watakuja hapa watu wenye hela zao pap pap, watampitia na huyo. Hiyo kitu haipo, sio Yanga hii. Mtajieni dili ambazo klabu kubwa zinafanya kwa namna hiyo. Mnaifahamu National Ahly ina malengo ya kuchukua ubingwa wa Afrika, alafu ika release best player wake kwa sababu itaenda ka develop wapi.
Sawa, huyo ni Ali Shaban kwa Kamwe. Ameongea mengi mengi sana sana sana, lakini swala linabaki pale pale. Clement Mzize ni mchezaji wao na sawa, ofa zimepatikana, lakini wao ndio na maamuzi ya mwisho na wao inaonekana wameamua kubaki na mchezaji. Jobu, kwani kuna shida?
Shida ipo kwa wadau. Shida ipo kwa wadau.
Kwa maana ya
Wadau wanaona ni nafasi ya kijana kwenda mbele zaidi ya hapo, lakini unajua haijapita hata wiki tangu nilitoka kutoa elimu ya biashara ya mpira wa miguu.
Unaweza kutukumbusha kwa ufupi?
Na nilitolea mifano hapa namna ambavyo hizi biashara zinakwenda. Cha kwanza, wanatakiwa wajue kwamba mpira ni biashara. Cha pili, wanatakiwa wajue moja kati ya njia kubwa ya mapato ya club ni kuuza wachezaji, kwa sababu hao ndio wanakujaga na bei kubwa zaidi. Ndio hela ambayo unaweza ukaipata kwa haraka, ni hela kubwa ambayo unaweza ukaipata kwa either kwa mkupuo hata kwa installment, lakini ndio hela ambayo unaweza ukaipata. Hicho ni moja kati ya chanzo kikuu cha mapato cha club. Sawa. Sasa hapo hapo kuna mambo mawili. Malengo ya club yakoje? Unataka kuwa klabu ya biashara au unataka kuwa klabu ya ushindani? Hivyo vitu viwili haviwezi kwenda sambamba. Utachagua moja, kuwa klabu ya biashara au kuwa klabu ya ushindani.
Ushindani.
Kwa mfano, Mtibwa yenyewe ilijipambanua kuwa klabu ya biashara, na ndio maana katika kipindi cha hii miaka kadhaa hapa hakuna dirisha kubwa likapita Mtibwa hajauza wachezaji kwenda kwa bei nzuri tu kwenda kwenye vilabu vingine, hususan Simba na Yanga.
Kwa bei nzuri tu,
Na ndio maana Mtibwa alipoteza hali ya ushindani kwa sababu kila dirisha yeye anatoa wachezaji wake bora.
kwa naipangua timu kila dirisha.
Kila dirisha, dirisha kubwa lile anauza wachezaji wake waliokuwa bora, na hiyo ndio ilikuwa vision ya Mtibwa kwamba ile ni klabu ya biashara na wanapata hizo pesa kwa ajili ya kuendesha gharama za klabu kiuendeshaji. Sawa. Alafu Simba na Yanga zenyewe zinasajili wachezaji walio bora kutoka kwenye vilabu vingine Tanzania, na ndio maana Simba na Yanga wamekuwa washindani kuzidi vilabu vingine vya Tanzania.
Vingine.
Sawa. Kwa sasa hapo utachagua moja, wewe unataka kuwa wapi? Kwa kama ukikuta klabu inakataa kuuza mchezaji wake bora, ni kwa sababu imejipambanua kwamba yenyewe inataka kuwa mshindani.
Kwa ufupi, Yanga wamechagua ushindani
Umenielewa? Yeah. Kwa sababu hata ukiwasikia malengo yao ni kwamba wanataka wafanye vizuri zaidi kwenye michuano ya CAF.
na si kuachia silaha wapinzani ambao wanashindana nao katika mashindano hayo hayo.
Exactly. Kwa hiyo hiyo ndio lengo lao, ndio mtazamo wao. Lakini Klabu ikijipambanua kuwa yenyewe ni ya kiushindani haimaanishi kwamba haiuzi. Itauza lakini kwa bei sahihi.
Ya kiushindani hivyo hivyo.
Sawa? Kwa bei sahihi ya kiushindani. Umeelewa vizuri? Sasa turudi kwenye darasa lingine. Niliwahi kuwapa mfano wakati mara mwisho nazungumza, nilitoa mfano kabisa, nikamwambia itakuja siku klabu inakuja kutoa ofa ya milioni 400, watu wanaweza kaiona ni nyingi, uza mchezaji. Umeelewa? Lakini amini, klabu ikikwambia hiyo pesa haitoshi, kuna uhalisia ndani yake.
Ukiambiwa bila mchanganuo utaona
Sasa nilijaribu kutoa mchanganuo na urudia tena. Kwa mfano, tuchukulie mfano mchezaji mathalan mchezaji X yuko kwenye miongoni mwa hizi club. Sawa? Labda yeye
Mtolee mfano Mzize wewe huyo, itakuwa nzuri, uhalisia.
kwa mfano tu mchezaji fulani yuko kwenye club fulani.
Ndio.
Sawa? Pengine analipwa mshahara wa milioni 4 kwa mwezi.
Ndio.
Akilipwa mshahara wa milioni 4 kwa mwezi, kwa mwaka ni shilingi ngapi?
Pale 4 mara 12 almost ngapi? 60.
Ni 60. Okay. Kama analipwa milioni 60, huo ni mshahara peke yake.
No, sio 60.
Na sidhani pia kama ni 60.
48 kitu kama hicho. Sibitwanga. Okay, endelea.
Umeelewa? Kwa hiyo kama analipwa whatever 60 ni ingekuwa ni kama analipwa milioni 5. Kama ingekuwa ni milioni 5, okay. Tuchukulie labda kwenye hiyo 60 tuseme analipwa milioni 5.
48.
Tuchukulie analipwa milioni 5 labda mshahara wake. Kama analipwa milioni 5 kwa mwaka ni milioni 60 analipwa. Huo ni mshahara. Kwa miaka miwili mkataba wake au alioingia, manake mshahara peke yake una thamani ya milioni 120. Sawa mpaka hapo? Huo ni mshahara peke yake.
Mshahara.
Sawa. Tuje kwenye signing bonus iliyomfanya yeye akasaini. Sawa. Tuchukue kwamba mchezaji huyo labda alisaini huo mkataba kwa thamani ya shilingi milioni 100 labda. Sawa. Kwa huo mkataba miaka miwili, milioni 50, milioni 50 kila msimu. Sawa. Ukijumlisha na ile mshahara wake wa milioni 120, jumlisha signing bonus hiyo ya milioni 100 unapata ngapi? 220.
220.
Sio? Ukishapata 220, rudi kwenye gharama zingine za uendeshaji. Hawa wachezaji kwenye hivi vilabu vikubwa huko, I'm telling you, wanalipiwa kodi za wanapoishi.
Bonus.
Wanalipiwa kodi za wanapoishi. Kwa hiyo tuchukulie mfano mathalan anapewa 500,000 labda ya kodi kila mwezi au 400,000 fanya. Ukifanya tena 400,000 kwa mwaka, kodi yake ni sasa na shilingi ngapi?
Milioni 4,800,000.
Milioni 4 na 800,000. Kwa miaka miwili kodi yake itakuwa ni shilingi ngapi?
Milioni ngapi?
9 na 600,000.
600,000.
Ukijumlisha kwenye kule kosti yake imefika ngapi?
Imepa.
Mchezaji huyo huyo anapewa winning bonus za kila mechi. Sawa? Kuna hivi vilabu vikubwa, kuna muda mwingine winning bonus mechi kama hizi dabi, kuna watu wanalamba bonus ya mpaka milioni 15 15.
Wanagawana hiyo.
Kila mmoja.
Ndio wewe kugawana ni kila mmoja aondoka na 15 mkononi.
Kwa kwenye hizi mechi kubwa sometimes watu wanalamba mpaka bonus ya milioni 15 15. Umeelewa? Hichi hiyo ni mechi moja. Ukienda per season, kuna wakati ulikuwa unamsikia Bakari alishawahi kukiri kwenye interview yake moja, kuna msimu ambao yeye bonus alipata milioni 30.
Bakari Mwamnyeto
Mwanyeto. Tena anakuambia kuna mechi moja ya Simba na Yanga ambayo walifanya vizuri, walipata hiyo bonus, ikamfanya yeye akanunua mpaka gari.
30 kila mtu. 30 kila mtu.
Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kuna bonuses ambazo zinatolewa ambazo hizo ziko out of ile contract ambayo unaizungumzia.
Kwa hiyo Jobu
Sawa? Kwa possibly na nakueleza mchezaji huyo huyo anapokuwa kambini anahudumiwa sehemu ya kulala na kula. You get the point? Kwa hiyo unajikuta makaratasi yako ya mkataba yanakuonyesha kwamba huyu mchezaji anafika mpaka milioni 300. Hapo yani ndio ile sijui umejumlisha rent, umejumlisha vitu vingine vingine, almost anaenda hapo kwenye 300. Ila wewe utakayokuwa unaijua mtu ambaye uko nje utaambia huyu analipwa mshahara kiasi fulani, hela ya kusaini bonus alipewa hii. Huyu mchezaji anavokaa hapo, si unajua kama anatakiwa kula, analala, anapewa training facilities na huduma zingine zote, anatibiwa na vitu vingine vyote.
Anatibiwa
Hizi gharama zote ni za club juu ya mchezaji. Upon hiyo yote ni investment ya club kwenda kwa mchezaji.
na ili awe bora sasa.
Exactly. Kwa hiyo ukijumlisha hizi gharama zingine za pembeni, Huyu mchezaji ambaye unaweza kumuona labda alipewa signing bonus ya 100 na mshahara analipwa milioni 4, kummaintain au kumkeep mchezaji kwa mwaka mmoja inaweza ikawa nafika milioni 400 kasoro. Sawa? Sasa hapo hapo inakuja timu inakwambia sisi tunamtaka mchezaji kwa milioni 400. Kwa hiyo wewe ile biashara yako ya kumtunza mchezaji na afikie huo ubora ukaiuze kwa faida ya milioni 20.
Bali
Unaifanyia nini?
kuna hasara ndani yake maana yake.
Yeah, kweli.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Hapo sasa umeeleweka.
Umenielewa? Kwa hiyo tusirash kwenye kuambia watu chukueni hiyo hela nyingi au huyo mchezaji yuko
Na huyo mchezaji hapo alipo, kumbuka ni mahali salama na anakuwa.
Yeah.
Exactly. Unajua hapo hapo mtu anakuambia kwamba hivi mnadhani huyo mchezaji ana thamani hiyo? My friend, watu wana invest nusu na robo ya hiyo hela unayosema hapo.
Nusu na robo
Ili leo unamuona huyo kama labda Mzize ambaye unamuona wewe. Mind you, Mzize huyo sio.